Wakakubaliana na wale sio watu wanaofaa. Sometimes utakuwa na moyo wa kutoa pesa, lakini uliyeomba ni mbaili, maono yanakataa, na huyo anakuwa njia ya kukwamisha. Ndio maana Mungu akupe anayefaa, anayefaa, anayefaa. Akasema hamna shida, mjengee. Kamjengea hapa. Elisha akipita anaingia pale, anamwambia mama, nisaidie na kikombe cha maji, anakunywa maji. Lakini cha kushangaza ni nini? Wakati Elisha alikuwa anapita anaomba kikombe cha maji, hajauliza huyu mama hitaji yako ni nini. Niongee pale? Niongee pale? Anapita kesho anamfanyia ugali, ingawaje ugali, lakini hajamuuliza hitaji yake. Manake huyu mama alikuwa anafanya sadaka, lakini sadaka alizokuwa anafanya zilikuwa zifikia kiwango cha hitaji anayo. Kumbe kuna hitaji na hitaji. Utasema Bwana, kumbuka sadaka zangu, ijapokuwa hitaji yako na sadaka unazozifanya bado hiyo ni masiara, unatania. Alifanya maji hazijatikisa mbingu, akapana chakula kijatikisa mbingu, lakini alipojenga, Elisha akasema anachokifanya kinagusa sasa moyo wangu. Kuna sometime utakuja hapa na sadaka, unatoa 1000, 2000 na maisha yako itabakia yale yale. Nakwambia kataa hizi sadaka za bukujelo kwa jina la Yesu Kristo. Uko natoa vikoroji, wewe, achana na yale. Hizo sadaka hazina viwango vya kukupeleka kugusa moyo wa Mungu. Sadaka zinagusa moyo wa Mungu. Usiponielewa kamuulize mtu, atakwambia alichokifanya mbele za Bwana. Bwana akasema moyo wangu unaguswa. Huyu mama alipofanya hii ya kujenga, wakamwambia mama, njoo, umetoa vikombe vya maji, tulikuwa hatujaona kama umetikisa imani yetu. Ulikuwa umetoa ugali, tuliona ni kawaida. Unajua kuna pesa unaweza kuja ukatoe hapa, Mungu hatashtuka na kwambia kwako hii ni kawaida. Unarudi unasema Bwana nimetoa, kwambia wewe kwako hii. Anaangalia gari ulivyokuja nayo, anaangalia cheni unayovaa, anaangalia kiatu unachokivaa, anaangalia 2000, anamwambia hii umenitania. Sasa kuliko kumtania Mungu, kaa chini. Bora Mungu ajue tu umemuima. Hapa huwezi sema amina, lakini amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuuliza mama, tufanye? Akamwambia, baba, nina heshima, nina kila kitu, sihitaji chochote. Elisha alikuwa na mtumishi wake anaitwa Gehazi. Gehazi wanapokula chakula cha yule mama, Gehazi akajiuliza, mbona hapa hakuna mtoto anayepita pita hapa? Kawaida kwa nyumba ukiwa chakula na kuna mtoto, lazima dogo anapita akiimba tenzi, anarudia anasema Yesu ni Bwana, anauliza shikamoo, mpo? Gehazi anasema sijawahi ona mtoto hapa. Sasa huyu mama akafikiri wakati Elisha anamwambia kwa mwakani utakumbatia mtoto, akajua ugali niliyowapa ndio umewasemesha haya yote. Alifikiri Mwangu mimi sinaga meza. Mke wangu ameniambia nunua meza sana, ambia sitaki mpaka nitakapomfunza maana ya meza nyumba ya mtumishi. Kama unataka kuendelea, utakuja niona Kinikodemo. Nikufunze ya mambo mane na uje na sadaka nzuri, na kama hutaki baki, ni utumishi wako. Shangilia Bwana kwa makofi. Sasa Elisha alipoondoka na Gehazi, Biblia inasema mama akakumbatia, ikawa muujiza mkubwa mitaani kote, wakajua kinachoendelea. Mungu, Waswahili wanasema Mungu si Asmani. Mama kazaa, watu wakasema kweli Mungu wa Elisha ni Mungu aliye hai. Biblia inasema mtoto alipofikisha miaka 8 akaenda kwa baba yake, alikuwa mashambani, akasema baba yangu kichwa kinauma. Akaambia mfanyakazi mpeleke kwa mama yake akalale. Maandiko yanasema alipoenda kwa mama yake, mama yake akamweka kwenye goti. Alipomtia juu ya goti zake, huyu mwana akakata roho akafa. Ona kiwango cha huzuni. Umefanya miaka yote hauna mtoto, unapata mtoto wa uzee, alafu anafika kwa umri wa miaka 8. Hapo kwa hiyo umri ndio mtoto anakuwa mzuri kiasi kwamba hata ulikana mimba unaikubali. Ukikaona kwa miaka 8 kanakimbia, kanarudia, hata hiyo mimba uliikana, utasema jamani, kiukweli mtoto wangu huyu, unisamehe, nilikata tu, lakini yule kweli mtoto wangu. Nakwambia kwa nini ulikata? Unisamehe. Maana unaona mtoto anavutia. Kwa hiyo umri mtoto kakata. Mama anajiuliza nifanye nini? Sikia kitu alichokifanya. Akatwala maiti akaipandisha juu ya chumba kile alichokijengea nabii, akamweka juu ya kitanda kile. Nipe masikio yako. Alipokuwa anajenga, alijua anajenga nabii, alijua kitanda anakiwekea nabii. Kumbe katika ufunuo anatengeneza mochwari kwenye ataweka kesho maiti ya mtoto wake. Kuna vitu tafikiri umepatia kanisa, kumbe unatengeneza eneo ambako kesho utalaza mahitaji yako. Usifikiri sadaka unazozifanya mito ya baraka unamulisha askofu, unatengeneza eneo ambako kesho utaleta mahitaji yako. Unaambia Bwana, kumbuka sadaka zangu, ona nilichokifanya. Ndio maana kama ni kutoa, toa sana. Kama ni kubariki watumishi, bariki sana. Kama ni kujenga, jenga kanisa la Bwana, maana uko unajenga eneo ambako kesho utalaza shida zako. Utalaza shida zako. Nilienda kufanyisha maombi ya machozi fasi fulani. Ninapoongoza maombi ya machozi, Mungu akaniambia, ambia washirika, kila mtu aguse tu kwa kanisa kitu ambacho ameshatoa, alafu ashike aombe, anililie, nitamjibu. Naambia sasa watu kanisani, sauti ya Mungu inasema kila mtu ashike kitu ambaye amewahi mpatia Mungu wa kanisa hili. Kama spika hii wewe uliletea Mungu, kaishike, alafu fanya maombi ya machozi yako. Kama ni wewe, kaishike, fanya maombi ya machozi. Kama ni imani, shika haya, fanya maombi ya machozi. Kama ni uwaya, shika ule uwaya, fanya maombi ya machozi. Swali langu ndio hili: Bwana akisema tufanye maombi kama ile humu leo, utashika nini? Hata kitu unachokikalia. Mwingine katoa au kakaa.
Bwana tuone huruma na kutengeneza imani, uwe mtoaji. Mimi nakwambia na kujenga imani, uwe mtoaji. Kanisa ambalo ni la uchawi ni kanisa ambalo linafunza watu tu mengine, lakini linawakataza kutoa. Usifikiri ni kanisa linakupenda. Bwana anabariki kwa sadaka, maana heri ya kutoa inapita ya kupokea. Wengi tulikuwa kiroho sana, upako ukawa mwingi, lakini viatu hamna, kwa sababu tulipatia Bwana maombi peke yake na tukavuna vya maombi upako, lakini hatukupana pesa na sadaka. Ndio maana hatukumiliki magari, magorofa na mengineyo. Sasa ni muda wa kuchange match. Lazima omba sana, pia toa sana, takaso sana, bariki kazi ya Mungu sana, imba sana, fanya sadaka sana, matokeo yako utaona ni tofauti. Alipomlaza hapo ndipo kaelewa, nilifikiri najengea mtumishi, kumbe najenga chumba cha watu mahututi, na anayefaidika ni mtoto wake. Aliposhuka akajua hii ni kipindi kigumu. Anakuja haraka, anamwambia mume wake, nataka nipate muda niende nimtafute mtumishi wa Mungu Elisha saizi. Mtumishi wake anamwambia, vipi? Mbona leo si mwandamo wa mwezi? Masikio hivyo.
Ni kama hakuna kitu kilipatikana. Kweli tumesikia kazi imefukuzwa, ndio, lakini mambo. Nafikiri yule mtu atakosa akuulize nini tena, au sio? Unajua kuna majibu mengine unawajibu watu na umpatie swali lingine. Ukitaka kumjibu mtu vizuri, epuka kujibu jibu ambalo atauliza tena kwa nini. Eti umepanga safari leo? Unamwambia, unaona nikimjibia ndio. Anasema ah. Ukimwambia hapana, kwa nini? Sasa mjibu ndio. Hii habari ya majibu, watu wengi wanashindwa hata kukataa, wanashindwa kukataa. Kukataa hapana nalo ni jibu. Msijiweke kwa gharama ambazo hamtaweza, sababu tunaitika ndio. Utaweza nilipia shule ndio. Utagharamia ndio. Usiseme hapana. Muweze kujibu maswali ndani ya kipindi kigumu unachokipitia. Akamwambia basi tunafanya nini? Akasema mume wangu, unachotaka nipatie tu yule jamaa farasi aje, twende moja kwa moja. Alipomchukua akamwambia kapange farasi yako sawa, akamwambia nipeleke na wewe unayempeleka. Habari ndio hii, nenda haraka sana na usinipunguzie mwendo. Akikuuliza kama mtu njiani haraka ya nini, mwambie tu. Yaani sikupatii nafasi ya kuongea mambo yako wakati mimi mwenyewe siyaongelee. Kwa sababu kuna wengine wanajiona wabingwa kuongea habari zako wakati wewe mwenyewe hujaziongea. Sasa walipokwenda, maandiko yanasema Elisha akawaona kwa mbali, akatuma Gehazi kwenda kamwone mama. Alipofika mbele ya mama akamwambia mama, Elisha yule ananituma anasema mbona haraka hivi, nini haiendeke? Akajibu Gehazi naye, Gehazi tu va bien. Kwa nini anaenda haraka? Kwa nini aseme twende haraka? Kwa sababu alielewa ninachokiacha nyuma yangu ni maiti. Kwa hiyo nikienda kwa kuringa nitakuta imeganda, na ikiganda kufufuka itakuwa tabu sana. Kwa hiyo acha niende speed, manake kwa sababu kilicho nyuma yangu ni ajali kabisa. Ukiona mtu yuko pole pole kwenye mambo ya roho, elewa kwamba nyuma yake hamna kesi. Lakini kama nyuma yako kuna shida, itakusukuma kutafuta Mungu haraka. Leo niko nakwambia, kilicho nyuma yako kitakusukuma kwenda mbele. Sisi wengine hatuna haja ya kuringa mbele za Bwana, maana nyuma yetu hatuna wazazi wenye kujiweza, nyuma yetu hatujasoma sisi, nyuma yetu hatuna hiki na kile. Kwa hiyo tutafuata Mungu haraka moja kwa moja, maana asipotutendea yeye hatuna mwingine. Ambia jirani yako, sitaringa mbele za Bwana, maana kilicho nyuma yangu ni ajabu. Najiuliza kwa nini asimjibie Gehazi wazi? Akajua kweli Gehazi hiyo siku ilikuwepo, lakini sio wewe uliyetabiri. Ulikuwepo lakini sio wewe ulitabiri.